Ya, kwa hiyo matajiri wote wamezaliwa siku moja, sio kitu kibaya.
Tumezaliwa. Na yeye tajiri, unajua kuna tarehe ni special jamani.
Jamani.
Mmekaa na mtu, mimi nawashauri vijana, nilikuwa napita. Kwa sababu mmekutana na King, mfanyeni mwokote wallahi.
Ah! Baba King D, unyama ni mwingi sana.
Yes.
Vitu vya thamani chini kama ni... Lakini King, mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Sio wote wenye moyo wa kusupport wenzao wanapoanzisha project.
Ndio.
Lakini umekuwa mfano sana. Nini kinakugusa?
Ujue mimi napenda vijana wenzangu ambao wanapambana. Kwa mfano kama Vunja Bei ni kijana mwenzangu. Yaani yule tuko lika moja. So mimi nampongeza kwa kitu alichokifanya. Unajua uwekezaji aliofanya sio kitu kidogo sana. Sio mtoto anaweza kufanya. Hii ni betting. Watu wanashinda mpaka mabilioni huko. Kwa amewekeza hela nyingi sana. Kwa mimi nampongeza sana na namkubali sana.
Okay, labda pengine tutarajie na utakuja kujihusisha na masuala ya King D bet na vitu kama hivyo.
Na ujue Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kuzungumza labda naweza kufanya hicho kitu au siwezi, lakini Mungu akijalia, kama Mungu alinipangia hicho naweza nikafanya, hakuna shida, hakuna linaloshinda.
Okay. Okay. Moja ya kitu ambacho nilikuwa tena nataka nifahamu kutoka kwako ni the way ulivyonunua gari na ikatrend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Yaani kwamba gari imeingia tu leo, kesho yake gari ipo Kigoma. Kwa nini ulifikiria kufanya vile, lakini pia wale watu ambao walikufuata ilikuwaje kwa kufuata kwa kiwango kile?
Ujue mimi Kigoma kwa mfano Kigoma wale bodaboda ni wanangu sana, kwa sababu mimi biashara nimeanzia Kigoma. So nilivyofika, kwanza mimi niliposti kipindi sijafika Kigoma, nilikuwa niko Kahama. Kwa hiyo nilivyoingia bodaboda wachache waliona ile gari walivyoiona, so nikaona kama ananikimbilia hivi. Nikafikiri labda kuna kisherehe fulani wanafanya, kumbe wananifuata mimi. Nilivyosimama nauliza bana, nini kuna shida gani? Wale bana, tumekuona bana, umepost tuko Kahama, lakini ndo tumeona gari King D tukajua ni wewe yani. So baadaye wakaongezeka ongezeka, nilivyokuwa naenda hoteli mpaka nafika hoteli wako kibao. Basi nikaongea nao kwa uchache, lakini pia niliwashukuru siku yake iliyofuata, nikawapa mafuta, niliwekea mafuta bodaboda zaidi ya 500 na nikawashukuru kwa sababu kwa kumchagua rafiki yangu ambaye ni mbunge kwa sasa Baba Levo. Kwa hiyo nilienda kuwashukuru, nikawekea mafuta full tanki, walikuwa bodaboda kama 500 hivi.
Okay, nafurahi sana sasa hivi kuona vijana rika kama la kwako mnakuwa mnatengeneza fursa nyingi sana kwa vijana. Labda kwa hichi kinachoendelea unatamani vijana wangapi waweze kuwa kama wewe? Labda kwa kuwapa mbinu tu. Una nini cha kuambia?
Unajua mimi ni mtu ambaye kama mwanzo nilivyozungumza, napenda vijana wengi wafanikiwe, na ni wengi sana ambao nimewainua na nimewapa mawazo ya biashara. Kwa mfano kwa mikoani na wafanyabiashara wengi wa spare za pikipiki ambao nimewainua wengi sana, yani nikawataja, yani ni wengi sana. So mimi nafurahi vijana wafanikiwe kama mimi, na enjoy sana kuona vijana wengi wanafanikiwa.
Nashukuru sana King D.
Asante sana.
Yes.
Kaondoka na milioni zake mbili, anataka kuzihamisha, mara mtandao sijui nini, mara system iko slow. No, Vunja Bei akanambia mzigo ninaoleta, mfumo ninaoleta, system ninaoleta, hiyo swala la cash out sijui kuwa slow, sijui mtandao kusumbua, no way out. Kwa hiyo kazingatia kwanza kwenye cash out, unaweza ukaamua cash out muda wote. Yaani mzigo wako umekula sasa hivi, unaona game imeisha, umeondoka na mpunga, unasema ngenge ngenge, unauhamisha. Unatoka kwenye account ile unaingiza kwenye account ile. Lakini nyingine system yake iko faster. Mfumo wake uko faster vibaya mno. Yaani game ikiwa live unaweza ukapanga matokeo yake. Game ikiwa live. Game iko live. Unapanga matokeo yako, unaona hapana, mbona kama nilikuwa nimeweka keka sio, unafanya mabadiliko. Utapata mfumo gani huo mwingine zaidi ya Vunja Bei Bet? Lakini kubwa nililolipenda odds. Game ya jana ulioangalia, najua game ya jana watu wengi wameidis jana game ya Arsenal kwa sababu game iliyopita ilikuwa kali ile, si ndio? Sasa jana ile sare ya Arsenal, kuna mtu alitabiri sare dakika za mwisho, alafu alienda vizuri akasema hii ni penalty. Magoli alikuwa kwa penalty dakika za mwisho kabisa.
Okay, Mwijaku kubaki sasa kwa ulikuwa Zanzibar jana na tulikuona una perform pale na Mfalme Ali.
Sema mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki na dunia.
Naona okay, bwana mziki. Naona kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa taki kwamba wewe kila siku uko na Alikiba, mbona mzoea bosi tajiri?
Sasa nataka mimi labda niwe natajiri, nataka niwe na nani? Yaani nikakae na maskini, mimi siwezi kukaa na maskini. Kwanza sina rafiki maskini mimi. Nilikuwa na rafiki maskini mmoja tu, siwezi kwenda bungeni, Baba Levo. Mimi sina maskini, rafiki maskini sina mimi.
Ana mjengo lakini baba
Sasa nyumba ndio utajiri, uwekezaji nje ya mjengo. Mimi nimejenga gorofa miaka 3 nyuma iliyopita. Sasa hizi nafanya uwekezaji wa baadaye. Yeye ndio kwanza anahangaika sehemu ya kulala. Aje kumaliza sehemu ya kulala, aje kuweka uwekezaji. Leo hiyo mimi niko wapi?
Lakini anasema wewe na wasanii wenzako ndo mnaokota kwa matajiri.
Yeye mwenyewe anaokota na tajiri anataka kumpunguza. Au hujui hilo?
Kwa nini sasa anataka kupunguza?
Ah, hujui. Nitafute baadaye kwambia kwa nini anampunguza. Mdomo, kamdomo.
Umeona lakini diss ya Divoice kwa mfalme?
Divoice kwa mfano sasa, huwezi kumweka eti mimi nikae nione diss ya Divoice kwa mfalme. Ni sasa unachukua chumvi unapeleka kwenye bahari. Ndugu yangu, ni vitu vidogo, mwache mtoto aongee. Wewe ni vitu sio level yake ile. Ni kitendo cha kusema tu kumuongelea tu, mimi unanivunjia heshima. Mimi nimuongelee mtu alikuwa madrasa na ghani wamemlazimisha kuimba. Vipi ndugu yangu?
Si una chochote cha kuongezea dhidi ya uzinduzi huu?
Naomba niwaambie watu, kikubwa cha kufanya sasa hivi ni kuingia haraka kwenye kodi ya ushindi. Kuwa kwenye kodi ya ushindi ni ipi? www.vunjabeibet.co.tz, ndio kodi ya ushindi. Baada ya hapo unaangalia. Jana kuna watu wamemuumiza Mwindi, lakini watu wamemuumiza Vunja Bei Mswahili mwenzetu. Watu wamemuumiza Mwindi, lakini watu wamekuja kumliza Vunja Bei Mswahili mwenzetu na mambo mazuri. Niwahakikishie system waliokuja nao Vunja Bei sio system mlizozoea. Yaani mzigo uko faster, supersonic speed. Unatakiwa kufanya ni kuhakikisha unaingia kwenye familia ya kitajiri Vunja Bei Bet.
Mwijaku, wewe sio mara yako ya kwanza kuwa influencer kwa beti.
Kwenye beti.
Yes.
Toka beti nilizoziona zote, system mfumo huu hapa, nimenyosha mkono juu, nimesema huu ndio mfumo tunaotaka.
Wengine wote tupo huko.
Nakwambiaje, mfumo ambao unakula, mfumo hata kama hujasoma unaweza ukaoperate. Yaani umekuwa friendly kwa binadamu, hata kama hujasoma unaweza ukaoperate. Huwezi kupata mfumo mwingine zaidi ya huu.
Ilikuwaje kwenye beti ya Mwambino katoka sasa?
Sasa katika maslahi watu hawana hela, utaanza kunimudu mimi? Mimi ni expensive.
Lakini ulisaini mkataba
Nilisaini, lakini sasa ukisaini mkataba ukiisha una mapato unataka yaongezeke. Hana hela utafanya nini?
Kwa hiyo alishindwa kukupa hela.
Hawana hela, wana hela kunilipa sasa wanachechemea. Nachechemea, nilianguka ukaninyanyua mpaka njia, nachechemea. Ndo hali yao sasa hivi.
Wakati show ya Mwanza zaidi ya milioni 500 amesema ameingiza hana hela.
Ndugu yangu, nisikize nikwambie, akili ya kuambiwa changanya na kwako. Wewe bado mtoto mdogo unakuwa, una bale, ushabale. Wewe unatoka Alikiba, unaona watu wanaenda kumtunza. Ni watu wakazi wa Mwanza. Yeye katunzwa na nani? Mashalavu, Amigel, sijui nani. Ni watu wake, yani wamewabeba, amewapa hela waje kutunza afu zinarudi kwake. Huo ni utoto.
Kwani kuna ubaya Mwijaku akitunzwa na wafanyakazi wake, marafiki zake?
Sasa huo ni utoto. Tunzwa na wakazi wa eneo. Tunzwa na wakazi wa eneo. Watu wa Mwanza ndo wakutunze. Matajiri wa Mwanza.
Okay. Mwijaku, jana ulikuwepo Zanzibar, hongera sana kwa kuweza kufalmisha mfalme.
Vipi ndugu yangu? Nilikuwa na mwaliko wa mkubwa wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini sasa ngoja kwanza. Asubuhi
Nini?
umekandia kwa Alikiba kwamba show yake ilikuwa mbovu na nini.
Kandia nini? Nani kakandia?
Wewe ndio umekandia.
Wapi?
Au alikandia ni nani?
Mimi mwenyewe wapi nimeongea?
Wewe unaizungumzaje show?
Katika moja kati ya show kubwa ambao watu tulikuwa uwanjani kila mtu alisema huna deni Alikiba. Ni show ile.
Amelipwa bei gani kwani?
We mpunga mrefu.
Shilingi ngapi?
Unajua ukishalipwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, unajua hela yake.
Kwa serikali ndio imelipa.
Ukishasikia bwana unauliza taarabu Pemba tena. Ni sherehe za muungano. Unalipwa hela na serikali. Na hela ya serikali unaijua mdogo wangu. Hautaki kuhesabu.
Na
Unaambiwa tu chumba hichi hapa ni hela zako.
Okay?
niliona watu walikuwa wanazungumzia pamoja na msemaji wa Yanga alisema itakiwa wa balance awepo si nani Alikiba ni Simba.
Sasa wale serikali inaangalia vitu viwili. Hawawezi kuleta msanii muhuni, msanii unavaa milegezo, unaongea nonsense. Wanaleta